Hapo kama unaandika, tunamalizia vipengele viwili leo kwa pamoja, maana vyote hivi nitavimaliza. Somo la leo tunakamilisha yanayosema kuchambuliwa kwa maombi ya mtu mbinguni pamoja na kujibiwa kwa maombi ya mtu kwa Baba. Kuchambuliwa kwa maombi ya mtu mbinguni pamoja na kujibiwa kwa maombi ya mtu kutoka kwa Baba. Tuko hapo. Maombi tunayoomba, si kila mtu anayeomba maombi yanapokelewa, lakini maombi lazima yakaguliwe, yachambuliwe, yameombwaje, kwa sababu kuna aina za maombi mbalimbali, utaona huko mbele. Lakini pia bei yake ambacho ni kipengele cha mwisho, tunakwenda navyo vyote viwili leo. Si kila maombi ya mtu yanajibiwa. Si kila maombi ya mtu yanajibiwa. Kuna maombi yanayojibiwa na kuna kuchambuliwa kwa maombi. Mungu anayachambua yameombwaje. Yasipoombwa sawasawa hayana sifa za kujibiwa, na kuna vigezo vya muombaji. Huko nyuma tuliona ya kwamba kwanza muombaji lazima awe na sifa nne za maombi. Tukasema sifa ya kwanza awe ameokoka, lakini sifa ya pili awe na imani kubwa, sio ndogo. Yaani anamwamini Mungu 100% ya kwamba huyu ninayemuomba ndiye mkuu, ndiye muumbaji na ndiye ameniumba, amenileta duniani. Kwa hiyo ninapokwenda kuomba ninaamini kwamba atachukua maombi yangu na atayajibu. Lakini sifa ya tatu awe amejazwa Roho Mtakatifu. Na tukaona ya kwamba kwa sababu kama mtu hana Roho Mtakatifu ataomba maombi yasiyoeleweka. Na tukaona kwenye maneno ya Mungu ya kwamba yeye ndiye anayetusaidia namna ya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kipengele cha mwisho, kanuni ya mwisho, tukaona kwamba huyu Mkristo anatakiwa kuliishi neno la Mungu. Aliishi neno la Mungu. Hata wewe mpenzi msikilizaji unanitazama katika chaneli hii, tuko kanisani, lakini hivi vigezo vinne lazima uvijue ili uwe na kujibiwa na maombi, ujibiwe kutoka kwa Mungu, uwe na sifa hizi nne. Sio uingie kanisani tu halafu utaomba utajibiwa. Hapana, lazima uwe umeokoka. Kwa hiyo hakikisha unapoingia kanisani umeokoka. Unaposema mimi ni Mkristo, ni lazima uwe umeokoka, lakini pia imani kubwa, lakini pia umejazwa Roho Mtakatifu. Na huwezi kujazwa Roho Mtakatifu kama hujampa Yesu maisha. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu. Amen. Lakini pia uliishi neno la Mungu, na huwezi kuliishi neno la Mungu kabla hujaokoka. Hizo sifa nne tukaona. Lakini sasa leo tuko kwenye kipengele cha mwisho kile cha tatu na cha nne kinachosema kuchambuliwa kwa maombi ya mtu mbinguni pamoja na kujibiwa. Hebu twende kuona katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji kama una maiki kule, twende kwa pamoja.
Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, vita vyatoka wapi? Yakobo sura ya 4.
Biblia inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Ni kama swali. Narudia tena, anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Anasema jibu, si humu humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka niwe nasikia amina kwa sababu unajua kwamba haya ni mahubiri special yanakwenda kuponya ulimwengu pia. Unapokea wewe na watu wengine nje. Sema amen.
Amen.
Naomba ujitambue, amina iwe kubwa. Kwa sababu kama tunahubiria pia ulimwengu, wewe unasema amina kubwa, unaeleweka kwamba wewe ndiye mhubiri pamoja nami kuambia watu wengine. Sema amen.
Amen.
Anasema mapigano yanatoka wapi? Magomvi yanatoka wapi yaliyoko kati yenu? Anasema si katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo. Viungo vya binadamu vinaweza kumlimoti huo mwili ukamkosea Mungu. Sema amen. Hapa tunaona katika mstari hii anagusa mambo kama manne. Lakini namba moja anasema mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Anajibu kwamba kwenye viungo. Unapoona mtu ana hasira kabisa, unaona mtu amekengeuka, ametoka kinyume, ametoka kwenye muhimili wa Mungu aliye hai, amesimama kinyume na kanuni za Mungu, maanake viungo vyake, mawazo yake, kuna mgongano wa mawazo tayari. Kuanzia kwenye kitivo cha ufahamu wa mtu kumeshavamiwa kule, hata kwenye akili ya kawaida imeshavamiwa, kwa sababu huyu mcha Mungu hakuwa hivyo mwanzo. Lakini kwa nini haya? Ni kwa sababu ndani yake kuna viungo tayari vimeshakamatwa, vimelimotiwa, vinataka mambo fulani yaliyo kinyume na Mungu, yanazaliwa mapigano. Ndio maana unakuta watu wa Mungu waliookoka tayari unasema imekuwaje?